Mimi nimesoma Qur'ani kwa Sheikh Adam Ahmed Abdallah, halafu nikawa na bingwa wa East Africa Sheikh Yahya Hussein, kwa maana ya kuendeleza kukuza vipaji vyetu. Sasa Muhandis Harith Nkussa, wewe umesoma Masri, umeona makurai wa Masri namna wanavyosoma kwenye umri mkubwa zaidi. Kule mtoto mimi nilikuwa sisomi, nitasoma sana kwenye umri huu, na Mungu akinipa umri ndio nitasoma zaidi. Kwa hiyo nachotaka kukwambia, tegemea makubwa, tegemea mazuri ambayo yanayotokana kwa khawasi za wazee wangu. Bila ya wazee wangu hawa Sheikh Yahya Hussein, Sheikh Adam Ahmad, bila ya kumsahau baba Sheikh Nasir Imran kunitaka niwe katika kada hii, wallahi sijui ningekuwa mtu wa aina gani. Kwa hiyo Sheikh Harith Nkussa, hili ndo swali unaloniuliza, una lingine? Tulichokivuna kwa mashekhe zetu kwanza ni maarifa ya maqamat, alafu maarifa ya tajwidul huruf wa maarifatul wuquf. Kwa hiyo hilo jambo tu la kuelewa makamati nitasoma ila akhiri saa, mpaka mwisho wa maisha yangu nitasoma, kwa sababu maarifa ya makamati ninayo na maarifa ya ahkami ninayo. Kwa hiyo sitosoma kwa sababu ya sauti, nitasoma kwa hali ambayo Mwenyezi Mungu amenikadiria.
Hapo hapo ulipo, hebu soma kipande kidogo tu ukiwa una mnukuu photocopy Sheikh Yahya Hussein Ibn Ali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. I'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zina. Huyo ndio Sheikh Yahya.
Kidogo Sheikh Adam,
Wala tutil kafirina wal munafiqina wada' adhahum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Sadaqa Allahul azim.
vijana unawaambiaje? Ili maanake wengine wanasoma miaka 3 ameshakwisha kabisa, miaka 3 amekwisha kabisa, unawaambiaje?
Nacho vijana navyowaambia, nawaambia jamani, lile ni jambo la kudumu, kwa sababu kusoma Qur'ani ni fardhu ain. Kwa hiyo nawaomba wasisome kwa season, wasome wakati wote, kwa sababu miongoni mwa mambo aliyotuachia wazee wetu ni kwamba kila siku ya Mwenyezi Mungu usome Qur'ani. Kwa hiyo wafanye mazoezi sana, na mashaallah matunda yetu mengi makubwa yamepatikana. Matunda yetu yanapatikana, watoto sasa hivi wanaweza kuvuna kivuno cha watu wa nje kwa sababu ya kupelekwa kwa kusoma Qur'ani. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ametupeleka Kuwait, ametupeleka Urusi, ametupeleka Irani, ametupeleka hii Morocco, anatupeleka Masri kwa sababu ya Qur'ani. Kwa hiyo vijana wengi wengi sasa hivi ninachowaambieni, endeleeni kusoma Qur'ani kwa ikhlas. Mungu atawalipeni. Msisome kwa ajili ya kutunzwa, watu hawana hela. Mwenyezi Mungu ndo mwenye hela na vitu vyote. Usichague mahala, usisome hafla za upanga tu, nenda ukasome na hafla za kijijini, nenda kasome na hafla za wilayani, za mitaani. Lakini sio hivyo, uwe mnyenyekevu kwao. Narudia, someni kwa ikhlas, Mungu atawalipa. Mwanadamu hawezi kulipa kazi hii tunayoifanya ya hamalatul Qur'an.